Enyi waja wa Allah, nini maana ya Eid? Akajibu akasema, Eid ni jambo lenye kujirejea na ni jambo ambalo linavisha umma wa Kiislamu furaha kila mwaka. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lisaimi farhatani, mfungaji anapata furaha mara mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza pale anapofungulia, wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha ya pili siku ya siku atakapokutana na Mola wake mlezi siku ya Kiyama. Akasema, enyi waja wa Allah, kumbukeni neema za Allah zilizo juu yenu, neema ya amani na utulivu, na tutahadhari, tena tahadhari ya hali ya juu na suala zima la Waislamu kuparanganyika, kukinzana na kupotea. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra, hivi haujawaona wale ambao wamezibadilisha neema za Allah na kuzifanya au kuzikufuru? Wa ahallu qaumahum dara albawar, na kuwapelekea watu wao katika nyumba ya maangamivu. Shekhe akasema, enyi Waislamu, kwa kitendo cha siku hii tukufu ya Idi kutuingilia, ndimi za Waislamu popote pale duniani zinapata kupaaza takbira katika nyumba za Allah, misikitini, majumbani, njiani, masokoni na hata katika misola ya Idi kama hivi. Yote hayo tunafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotuambia ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara, walitukmilu al-idda, ili mupate kutimiza idadi ya masiku ya funga, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili mupate kumtukuza Allah, kumkabir Allah juu ya yale aliyowaongoza, walaallakum tashkurun, na ili mupate kumshukuru Allah. Shekhe akasema, enyi Waislamu, mukae mukifahamu ya kuwa hakika ya dhambi ya shirki na tauhid, shirki na tauhid, hivi viwili haviwezi kukaa pamoja. Vipi Muislamu leo anaichafua imani yake kwa shirki na kuuchafua moyo wake kwa bid'a iliyo mbaya kabisa? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad katika Suratu Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, na hakika ewe Muhammad umeletewa wahyi na ikapelekwa kwa wale waliokuwa kabla yako. La in ashrakta, wewe Muhammad, ikitokea ukamshirikisha Mola wako, la yahbatanna amaluk, basi matendo yako mazuri yote yataharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Shekhe akasema, enyi waja wa Allah, Tukumbuke ya kuwa kwa kitendo cha leo kuwa ndani ya siku ya Eid, tayari automatically tunajiandaa na miezi ya ibada ya hija, hija ambayo hutukumbusha siku ya ufufuo, hutukumbusha siku ya Kiyama na hutukumbusha fadhila kemkem. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hajja hadha albaita, atakaye hiji katika nyumba hii tukufu ya Allah, walam yarfuth walam yafsuq, na hakufanya uchafu wala ufuska, farajaa kana kayaumi waladathu ummuh, huyo atarejea nyumbani kwake kutoka hija kana kwamba ni siku ile aliyozaliwa na mama yake mzazi, bimaana hatakuwa na dhambi hata chembe. Shekhe akaendelea akasema, ndugu zangu Waislamu, siku ya Eid ni fursa nzuri ya kusafishiana nia. Siku ya Eid ni fursa nzuri ya kusameheana. Siku ya Eid ni fursa nzuri ya kusafisha nafsi zetu na mioyo yetu kutokana